Ninakukabidhi hawa watoto, hata siku moja usiwanyoe nywele zao.
Miaka ilipita haraka kama ndoto. Charlene na Charlotte walikuwa kwa kasi ya ajabu na kuwa gumzo la kijiji kizima. Nywele zao zilikuwa ndefu sana, zikifika mita 2. Nywele za Charlene zilikuwa nyeupe zinazong'aa mithili ya nuru ya mbinguni, huku za Charlotte zikiwa nyekundu kali kama moto unaowaka. Mother Isabella aliwalinda kwa uangalifu mkubwa sana. Hakuruhusu mtu yeyote kugusa nywele zao. Kadri walivyokuwa wakikua, nguvu zao zilianza kuonekana wazi. Siku moja Mother Isabella alipokuwa mgonjwa sana kitandani, Charlene aliweka mkono wake kwenye paji la uso wa mama yake. Ndani ya sekunde chache, homa ilipotea kabisa. Huo ulikuwa mwanzo wa nguvu zao za kimiujiza kuonekana. Charlene alikuwa na uwezo wa kuponya watu. Alitibu wagonjwa, alituliza maumivu na mara nyingi alitabiri mavuno mazuri. Kijiji kilianza kumpenda sana na kumuona kama baraka kutoka mbinguni.
Lakini kwa Charlotte ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa anaona majanga kabla hayajatokea. Aliona moto, dhoruba na misiba mingine. Kila alipoonya watu kuhusu hatari inayokuja, kweli ilitokea. Badala ya kumshukuru, watu walianza kumwogopa. Polepole Charlotte alianza kuumia moyoni kila alipomuona dada yake akipendwa, huku yeye akitengwa na kuonekana kama ishara ya mkosi. Marafiki wao watatu, Naomi, Anais na Aya, nao walianza kuwa na wivu juu ya nywele za kimiujiza za mapacha hao. Taratibu waliamini kuwa nguvu zote za wasichana hao zilikuwa ndani ya nywele zao. Walianza kumshawishi Charlotte kuwa kama nywele hizo zingekatwa, Charlene angebaki msichana wa kawaida tu. Maneno hayo yaliingia moyoni mwa Charlotte kama sumu. Wivu ulimfanya aanze kumwona Charlene si dada yake tena, bali kizuizi cha furaha yake mwenyewe. Kadri siku yao ya kuzaliwa ya miaka 18 ilivyokuwa ikikaribia, Mother Isabella alihisi hatari kubwa sana. Aliwasihi mabinti zake wabaki ndani ya nyumba siku hiyo muhimu. Lakini wivu haukusikiliza onyo la mama.